TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakamtii, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa yeye mwenyewe atakapochukua uamuzi wa kumuasi Mola wake na kuyafuata yale aliyemkataza na kujiamlia kila anachokitaka katika maisha yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia natamka kwa ulimi wangu nakubali ndani ya moyo ya kuwa Muhammadun ibnu Abdillahi ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Pia nazitaka ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa bwana mtume na maswahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kuipita ile njia aliyoipita mtume mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ibadullah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, kwanza kabisa nausia nafsi yangu na pia nakuhusia sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, na tutoe utapeli katika kumcha Allah, kwa sababu jicho la Allah halisinzii na wala Allah haghafiliki na sisi, na kwa yote tunayoyafanya atatulipa kwayo. Na pia nahusia nafsi yangu, ninakuhusia na wewe, popote pale tutakapokuwa, tushikamane na maelekezo, tushikamane na mwongozo, tushikamane na sheria ambazo zimo ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani. Na pia popote pale tutakapokuwa, tujaribu kumfanya Muhammad kuwa ndiyo mwalimu wetu na kiongozi wetu na mshauri wetu. Kwa kufanya hivyo tutafaulu hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Ndugu wapendwa Waislamu, tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa amani, mwezi wa usalama, mwezi ambao kila Muislamu amepewa nafasi ya kufanya kazi, kila Muislamu amepewa nafasi ya kuomba, kila Muislamu amepewa fursa ya kufanya anachokihitaji. Ole wake yule ambaye fursa hii ataipoteza, ataijutia katika maisha yake. Ni pongezi kwake kwa yule ambaye fursa hii ataifahamu na akaielewa na akaifanyia kazi. Hutuba yetu ya leo Ndani ya mwezi wa Ramadhani nimependelea tuzungumzie rafdu dunia, kuitelekeza dunia, kuitupilia mbali dunia, kuidharau dunia. Dunia si chochote, dunia haina chochote, bali dunia ni udanganyifu. Dunia ni kitu ambacho unavyokiona sivyo kilivyo. Aliyeipupia dunia ilimuacha njiani, aliyeikumbatia dunia ilimtupa, aliyeipenda dunia, dunia ilimkataa, aliyetafuta duniani siku moja alikuta hana chochote. Waliotangulia wapo, hawakuishi milele duniani. Waliyepata duniani wapo, hawakuishi navyo wala hawakuenda navyo. Kwa hivyo dunia sio chochote. Nimependelea mimi na wewe katika huyu mwezi wa Ramadhani, katika Ijumaa yetu hii, tujaribu kuzungumzia namna ya kuipuuza dunia. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu ambao tunachangia imani ya kumuamini Allah, dunia isitupumbaze tukasahau kwamba tuko safarini, tukasahau kwamba tuko tunakwenda. Dunia isitufanye kwamba sisi tukahisi kwamba tumefika. Hatujafika ndugu yangu Muislam, tungaliki safarini. Baba yako alikuwa akatoka, babu yako alikuwa akatoka, jirani yako alikuwa akatoka, na wewe utatoka. Kwa hivyo mwanga wa dunia usikupumbaze, usikupumbaze ndugu yangu Muislam, ukajisahau na ukasahau unayostahili kuyafanya, na ukasahau unayostahili kuyachukua, na ukasahau unayostahili kuyaacha kwa sababu ya mwanga wa dunia. Inna dunya ya ibadallah, dunia hii enyi waja wa Allah, hivi sasa dunia inafika ukingoni, dunia iko inaenda. Kama wewe una macho, basi dunia iko inaenda. Yale yote ambayo Mtume aliyoyazungumza katika ishara ya mwisho wa kumalizika dunia, leo ndiyo yako yanakwenda yanatokea. Yale ambayo tuliyoambiwa min alamati saa, katika alama za kiyama za kutoweka dunia, ndiyo haya ambayo leo kwa kila mwenye macho ambaye ana akili timamu, ambaye anatafakari, ndiyo haya ambayo yako yanatokea usiku na mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril, akhbirni ani saa, ewe Muhammad, naambie kiyama kitafika lini? Jibril anamuuliza Mtume, naambie dunia, mwisho wa dunia utakuwa lini? Mtume akamjibu akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il, mwenye kuulizwa hana ujuzi kuliko mwenye kuuliza. Wewe unaelewa zaidi kuliko mimi. Jibril alikuwa amemtega Mtume. Kisha Jibril akamuuliza Mtume, akhbirni an amaratiha, niambie alama za kiyama. Mtume akasema ndiyo, alama za kiyama nitakwambia. Alama ya kwanza, antalidal amata rabbataha wa antara alhufata alurata riaa ashata yatatawaluna fil bunyan. Allahu akbar! Waislamu mna macho, Waislamu mna macho. Ndugu yangu Muislamu, nazungumza na wenye macho leo, nazungumza na wenye masikio leo.
Nazungumza na wenye akili leo, Ijumaa ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kila Muislamu analazimika busara yake aiweke sawasawa. Mtume akatoa alama za Kiyama, antalida al-amata rabbataha, ni mwanaume kuzaa na mfanyakazi wake, mwanaume kuacha mke wake, kuacha mke wake aliyemuoa akatongoza mfanyakazi, akatongoza mtu wa nyumbani kwake. Alama ya Kiyama, kuacha chakula safi ukala chakula kibaya. Nendeni maofisini mkatazame, Directeur General anawekewa sekretari mwanamke, ndiye anakuwa chakula chake cha kujiburudisha. Watu ndani ya manyumba wanawaacha wake zao, wanalala na mayaya mpaka wanazaa nao. Hamiyaoni Waislam? Hamiyasikiaje? Alamati saa, hizo ni alama za Kiyama. Mfanyakazi mwanamke anatembea na bwana wake, kisha mama mwenye nyumba akisema anafukuzwa ndani ya nyumba, mfanyakazi anabaki anajigamba ndani ya nyumba. Alama za Kiyama, watoto wa zina kukithiri na kuwa wengi ndani ya mji, watoto wa zina kuchukua mamlaka ya kutawala, watoto wasiojulikana wazazi wao leo wanatawala. Leo watazameni Waislamu, ulimwengu tuliokuwa nao, nyumba gani ya Muislamu leo haina mtoto wa zinaa? Leo nyumba gani? Tumeona mandoa ndani ya Shabani, mtu anakwenda kuoa na watoto wawili, amewavika kanzu, unamuuliza hawa ni wadogo zako? Anakwambia hapana, ndio nakwenda kuwahalalisha. Anahalalisha watoto wamekwisha kuwa. Waislamu, kuweni wa kweli. Tazama ndoa yako uliyoifunga, kabla ya kuifunga umezaa watoto wangapi na huyo mwanamke? Watoto leo wa zinaa ndio wamekuwa kasheshe ndani ya mirathi. Angalieni watoto wakubwa wakubwa, wale watoto wa kwanza wa kwanza, wengi wao ni watoto wa zina, na ndio wanasumbua mirathi leo, kwa sababu wanajua mirathi ikigawika kisheria hawamo. Matatizo nini? Zina imekithiri leo. Tazama, miji inanuka zina, maofisi yananuka zina, makata yananuka zina. Tena zina yenyewe haitazamwi mkubwa wala mdogo wala mwenye heshima wala siokuwa na heshima. Rasulullah kayatangaza yote hayo. Dunia inaenda, watoto wasiokuwa na baba leo ndiyo watawala. Tazameni wanavyowafanyeni, tazameni watawala mliokuwa nao, kuanzia ndani ya dini mpaka serikalini, mpaka nje ya serikali, mpaka mitaani, mpaka na wale wanayewachungeni. Alafu tazameni wanayowafanyieni, kwa sababu ni mtoto hakulelewa, amepewa wadhifa wa kulinda usalama, hajui baba, hajui mama, hajui mkubwa, hajui mdogo, hakulelewa ndani ya jamii. Tazama, yuko tayari kukutukana, yuko tayari kukupiga kofi, yuko tayari kukutemea. Yote mmeyaona ndani ya masoko, jinsi wanawake wanadhalilishwa, wanapigwa mateke, vyakula vinatupwa wakati mwenye kuvitupa ana tumbo. Alamati saa, zote hizo ni alama za kiyama, za dunia kuondoka. Waislamu, dunia inaondoka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, wa antara alhufata alurata riaa shata yatatawaluna fil bunyani, na pindi itakapofikia wale wenye asili yao walikuwa wanatembea miguu kanya, hawavai viato. Wale wenye asili yao walikuwa nyuma ya mbuzi na kondoo wanachunga. Wale wenye asili yao walikuwa hawajui kuvaa. Wale wenye asili yao walikuwa ni watu wa mikoani. Ikafikia sasa kutoka mikoani, ikafikia sasa kuanza kuvaa viato, ikafikia sasa kuanza kuvaa manguo.
Wanatoka mikoani makundi makundi, wanakuja mijini, wanawakamata watu wa mijini, wanawatoa, kisha wao ndio wanajiweka mijini. Kisha baadaye yatatawaluna fil bunyan, wanafika wanashindanishana katika kujenga marosha, manyumba makubwa makubwa. Watu wa mjini wameshindwa kujenga marosha, watu wa vijijini, watu wa shamba, wale watu walioishi ndani ya miji, ndani ya mandizi ndio wanatoka. Wale wenye asili yao walikuwa wanachunga mbuzi na kondoo, ndio wanakuja mijini, wanawafukuza watu wa mjini, wenyewe wanajenga manyumba. Hamyaoni Waislamu? Hamuwaoni Waislamu? Katazame mji wa Buyenzi ulivyo leo. Katika alama za kiyama, marosha kuzidi nyumba za chini, rosha zinapanda mfano wa buyoga. Pesa haujui inatoka wapi, watu haujui mapesa wanayatoa wapi. Waliokuwa mjini wanakwenda shamba na waliokuwa shamba wanakuja mjini. Alama ya kiyama, Waislamu. Dunia inaenda, dunia inaenda. Aliyekuwa bwana anakuwa mtumwa, aliyekuwa mtumwa anakuwa bwana. Hamyaoni Waislamu? Mnataka muambiwe nini? Mnataka muoneshwe nini wakati mambo yako wazi, wakati mnayaona? Ndugu yangu Muislamu, dunia inakwenda na akhera inatusogelea. Akhera inatusogelea Waislamu, tutake tusitaki, akhera iko njiani. Tutake tusitaki, akhera inatusogelea. Matatizo ni pindi mimi na wewe tutakuwa ghafla, tujikute mauti yanatukuta hali ya kuwa hatukujiandaa. Ndugu yangu Muislam, fakunu min abnai al-akhirah, fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya fa inna dunya darun fanaa. Enyi waja wa Allah, na wausieni kuweni waja wenye kutafuta akhera, kuweni watu wenye kutafuta akhera, kwa sababu akhera ni nyumba ya kudumu. Msiwi waja wa kutafuta dunia, mkajipamba na dunia, mkakusanya dunia. Tambueni na muelewe kuwa dunia ni nyumba ya kuisha, ni nyumba ya kutoka, na kila ulichokikuta duniani utakiacha dunia na wala hautokwenda nacho. Wa'lamu ya ibadallah, inna al-yawm yawmun amal wala hisab. Akthiru min al-amal fi hadha al-yawm fa innakum tadriquna ghadan ala al-amal wa inna ghadan hisabun wala amal. Wapendwa Waislamu, tambueni na mzingatie kwamba leo hii siku ambayo mimi na wewe tunaishi ni siku ya kutenda, hakuna hesabu. Kama utatenda mema tenda, kama utatenda mabaya tenda, kama utasali sali, kama hautosali acha. Unaitiwa kuswali swala ya tarawih, unakimbia, unakebehi na maneno machafu. Ukitaka fanya, ukitaka acha. Lakini la kutambua ni kwamba leo ambayo unaishi nayo duniani ni siku ya kutenda. Zidisha matendo mema kama wewe ni mjanja. Zidisha matendo mema kama una akili. Zidisha matendo mema kama una macho. Kama wewe ni mjanja, jaribu uangalie msikiti uliokuwaga unaswalia yemo mwaka jana, mnaenea? Kama wewe macho yako yanaona, jaribu uangalie mtaa ambayo unayoishi panatokaga jeneza ngapi kwa siku.
Kama wewe una masikio ya kusikia, jaribu usikilie matangazo mangapi yanatoka kila siku. Wawa hamkuwaga nao, hamkuwa mnacheka nao na mnaswali nao na mnazungumza nao. Walivyokwenda ndivyo na wewe utakwenda, utake usitake. Sasa kwa hiyo kama wewe ni mjanja, Ramadhani hii jaribu kuifanyia kazi, tena uache utapeli, na kazi unayoifanya ndiyo utakayolipwa kesho. Leo ni kutenda. Na wallahi tungelijua faida ya Ramadhani, tukajua yanayopatikana ndani ya Ramadhani, tungelikuwa tunalala misikitini, tungelikuwa tunashinda misikitini. Lakini Allah ametufunga macho ili jitihada za mtu zifanye. Namsikitikia kijana ambaye swala inayepatikana ndani ya Ramadhani limoja kwa mwaka, eti anaipuuzia, anakimbia, anakwenda kukaa barabarani badala ya kusali tarawih. Kisa imamu anakawiza. Mbona misikiti, mbona kwenye mipira mnakaa dakika 90? Wallahi alazim, ninamsikitikia mzee ambaye ana hivi tarawih inafika eti anakimbia, kijana anakimbia, mtu mwenye miaka 40 anakimbia. Wewe. Mmoja katika watu wema anasema hivi: idha hana waqtu zar'i walam nazra fa innana nandama yauma nara jiranana yahsuduna ma zara'u. Leo nataka nizungumze na wenye masikio Waislamu. Mmoja katika watu wema, watu wazuri, anasema hivi: idha hana waqtu zar'i, wakati wa kulima na kupanda utakapofika, walam nazra, hatukulima wala hatukupanda, fa innana nandama yauma nara jiranana yahsuduna mazara'u. Tufahamu kwamba ipo siku tutajuta, siku tutakapoona yule aliyelima na akapanda na akapalilia anavuna yale mazao aliyoyapanda. Na wallahi Waislamu, mnaambiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulima, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupanda, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuparia. Unalima nini? Matendo mema. Unapanda nini? Matendo mema. Unaparia nini? Matendo mema. Mwezi wa Ramadhani, hapana kupuuza mbegu ya aina yoyote, panda. Wewe baba unayeshindwa kupanda, wewe mama unayeshindwa kupanda, wewe kijana unaikalia upuuzi mwezi wa Ramadhani, unaikalia upuuzi, wallahi ipo siku utajuta, wallahi ipo siku utajuta. Hizi tarawih mnazozikimbia, hii Qur'ani mnayoikimbia kuisoma, hizi dhikri unazokimbia, unajionea badala ya kukaa msikitini uswali, usome Qur'ani, ufanye dhikri, ufanye mambo mema, unaona uende kijiweni, unaona uende kwenye sinema, unaona ukaone mipira. Yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Yauma yatadhakkaru linsan, ikumbuke siku ambayo mwanadamu atakumbuka, akakumbuka ile tarawih aliyoizarau, akakumbuka ile Qur'ani aliyoizarau, akakumbuka kile kisimamo cha usiku, akakumbuka ile sadaka aliyoacha kutoa. Yatadhakkaru linsan, inafikia sasa anakumbuka. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kwake kutamsaidia nini? Ghadan ya ibadallah, kesho ni siku ya hesabu. Utatafuta ingalao punja moja ya thawabu utaikosa, wakati duniani ulikuwa na uwezo wa kuipata. Mwanadamu atapiga kelele, Yaqulu ya laitani, mwanadamu atapiga kelele, ole wangu ewe Allah, qaddamtu lihayati, ningelijua uhai wangu nikautangulizia mema, lakini siku zimemalizika. Wallahi ndugu yangu Muislam, kuingia katika mwezi wa Ramadhani, kuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani, ni neema isiyokuwa na mfano. Usiichezei ndugu yangu Muislam. Ndugu yangu Muislam, tengeneza haraka sana mema yatakayokusaidia, kwa sababu siku zinakwenda, siku zinakwenda. Ulikuwa na rafiki yako, wewe ndio ulimpelekaga. Ulikuwaga na baba yako, wewe ndio ulimpelekaga, na wewe utapelekwa. Utapelekwa wapi? Utapelekwa sehemu ambayo utaanza kula na kuanza kunywa yale ambayo uliopanda duniani. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Waislam, mwezi wa Ramadhani mnapigiwa kelele, tendeni mema. Nachotaka kukutangazia ni kwamba kila atakayetenda mema ni ya kwake mwenyewe binafsi, na yule atakayeyapuuzia kajipuuza mwenyewe. Mema yako ni yako, mabaya yako ni mabaya yako. I'mal ma shi'ta, tenda unayoyataka, na kila utakachotenda ndicho utakacholipwa mbele ya Allah. Umechagua kulala, utalipwa usingizi. Umechagua kuona sinema, utalipwa matunda ya sinema. Kijana, umechagua kwenda kwenye sinema kuangalia maligi, wenzako wanaswali, tunakimbia misikiti. Ipo siku tutaomba kuja msikitini, lakini siku hiyo haitowezekana. Ndugu yangu Muislamu, tengeneza matendo mema haraka, kwa sababu kesho utakapotoka duniani ukaenda kwa Mola wako, patakuwa hakuna kutenda. Kitakachokuwa kinabakia ni kulipwa katika yale uliyoyatenda. Aliyo ndipo wakati huyo utaona kila mtu atafurahia kwa yale aliyoyatenda na kuna mtu ataumia kwa yale aliyoyatenda. Muislamu kuwa macho, tanabahi. Wengi mlikuwa nao wako hospitalini, wengi mlikuwa nao hawana uwezo, wengi mlikuwa nao wanaomba waingie ndani ya Ramadhani hawana. Wa baba zenu, wa babu zenu, wake zenu, majirani zenu, wale mliokwenda kuwazika wanatamani warudi duniani wafunge ingalao siku moja, wanatamani wapate siku moja ya mwezi wa Ramadhani, waitoe ndani yake sadaka, waisome ndani yake Qur'ani, wamswalie mtume ndani yake, wafanye matendo yaliyokuwa mema, lakini wameikosa siku hiyo. Wewe uliyezawadiwa siku hii ya Ramadhani unaichezea. Tarawe, watu wanaswali swala ya laisha, msikiti unajaa. Wakati wa tarawe watu wote wanakimbia. Kijana, unaenda wapi? Waliofaulu nje ya msikiti ni wanani? Baba wa Kiislamu, haujiangalii wewe, ndio unatia hasara kumuona mzee wa Kiislamu mwenye hivi eti unakimbia swala ya tarawe. Haujioni penye unaenda, hauoni penye umetoka, hauoni penye uko. Muokope Allah tabaraka wa taala. Fursa hii umeipata, lakini ipo siku utaijutia. Ndugu yangu Muislamu, Hasanul Basri